Najua yuko duniani na Mungu yupo na amekuja hapa kwa sababu ya Mungu. Basi naomba kila mmoja aelekeze moyo wake kwenye maombi haya. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, ni wakati huu tunakuja tena mbele zako, sisi tulio watoto wako, wajoli wako. Umetuleta duniani ili tuweze kuishi, na kila mmoja umempa kazi yake. Mfalme wa ajabu, Mungu wa mbinguni, tunaomba utusamehe, takasa wote walioingia katika nyumba yako hii kwa ajili ya kesi ya Mheshimiwa Lissu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliona sisi wanadamu tumekutenda makosa na ukamleta Yesu ili kwamba tutoke katika hukumu, nasi ukatuingiza kwenye uzima. Na sasa Mungu, tunakuja mbele zako tukijua ya kwamba kila aliye na moyo wakati huu wewe uko pamoja naye, na kila litakalozungumzwa mahali hapa, Mungu ukashushe nguvu zako kutoka mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Umetuweka duniani ili tutende haki, na haki mbele zako Mungu ndiyo unayoitaka katika dunia hii. Yule yote ambaye atakaye kwenda kinyume na haki yako, Mungu wewe ni mwenye hukumu, wewe ndio unayeweza yote. Basi ufanye yote, kwa sababu tunachohitaji ni haki katika dunia hii, ili tuweze kuishi katika nguvu na uweza na mamlaka yako Baba. Tunamwombea Lissu huko aliko na anapokuwa huko gerezani. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mioyo ya watu inaugua. Tunaomba Mungu kawe pamoja naye, ukimlinda na kumtunza, ili kwamba yote yaliyoko mbele yake yatendeke kwa utukufu wa jina lako. Tunajiachia mikononi mwako tukijua ya kwamba tunapokuomba unasikia na nguvu zako zinashuka mahali hapa, ili kila litakalotendeka litendeke kwa haki, na nguvu zako tukiziona, sifa, heshima na utukufu tutakurudishia wewe, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante.